Hivi karibuni kumekuwa na utani wa watu kudai wanataka kuuza figo zao ili kupata utajiri, lakini ni wazi wengi hawafahamu namna mchakato huu unavyofanyika. Kati ya mafanikio makubwa katika sekta za afya ni uwezo wa wagonjwa kupandikiziwa viungo vya binadamu wengine. Hili ni jambo la kushangaza sana, lakini je, tunafahamu nini kuhusu hili? Kama kawaida Bongo Fasta tumekuandalia video hii ili uweze kufahamu kwa kina kuhusu historia mpaka mchakato unaofanyika watu kupata viungo vya kuweka miilini mwao. Huhitaji kusubscribe kwa sasa, sababu nimetosheka na subscribers. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza like tu nijue tupo pamoja. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Wazo la kurekebisha sehemu za mwili zilizoharibika limekuwa sehemu ya mawazo ya mwanadamu kwa maelfu ya miaka. Ingawa hapo kale hawakuwa na ujuzi wa kitabibu wa kufanya upandikizaji wa viungo, mambo haya yalikuwa yakizungumzwa katika mitholojia na mambo ya imani za dini za kale. Katika hadithi za kale za Wamisri, muungu aitwaye Osiris alifufuliwa baada ya mwili wake kusambaratika kisha ukaunganishwa tena. Vivyo hivyo, katika maandishi ya kale ya Kihindu yanaeleza kuwa miungu yao inaweza kureplace macho au vichwa vyao endapo vimeharibika au kuwa havifai tena. Miungu hii ni kama vile Ganesha. Ingawa hadithi hizi ni za kufikirika, zinaonyesha shauku ya binadamu kutaka kubadili viungo kwa kutoa kilichoharibika na kuweka kilicho kizima. Baadhi ya mbinu za kitabibu za kale kama vile kupandikiza ngozi zilifanywa nchini India karibu miaka 800 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Zilionyesha majaribio ya kale ya upandikizaji wa tishu, ingawa ni kwa kiwango kidogo. Majaribio ya awali ya upandikizaji wa viungo yalilenga zaidi tishu, ambapo ngozi iliyoharibika kutoka sehemu moja ya mwili iliwekwa sehemu nyingine. Sushruta, ambaye alikuwa daktari wa upasuaji wa zamani wa India, anadaiwa kupandikiza ngozi kwa kutumia tishu za mgonjwa mwenyewe, yaani alitoa ngozi sehemu moja kisha akaiweka sehemu nyingine iliyoharibika. Jaribio la kwanza la kupandikiza kiungo cha binadamu lilirekodiwa katika karne ya 19, likizingatia vipandikizi vya ngozi ili kutibu majeraha makubwa. Daktari na mpasuaji Karl Bunger kutoka Ujerumani alifanya mojawapo ya upasuaji wa kwanza wa ngozi mnamo mwaka 1823 akitumia ngozi ya mgonjwa mwenyewe kurekebisha sehemu ya pua. Mnamo mwaka 1905, daktari wa macho wa Austria aitwa Eduard Zim alifanya upandikizaji wa kwanza wa konea na akarekebisha kuona kwa mgonjwa kipofu. Madaktari wa upasuaji wa karne ya 20 walikuwa wakifanya majaribio yanaitwa xenotransplantation, ambao ni mchakato wa kupandikiza viungo kutoka spishi moja hadi nyingine, ingawa haukufanikiwa sana. Daktari na mpasuaji Mfaransa aitwa Alexis Carrel, ambaye alishinda tuzo ya Nobel mwaka 1912 kwa kazi yake ya kushona mishipa ya damu, alifanya majaribio ya kupandikiza viungo kutoka kwa wanyama hadi kwa binadamu. Hata hivyo, changamoto kubwa ilikuwa ni mfumo wa kinga ya mwili wa binadamu kukataa kutoa ushirikiano kwa viungo vya wanyama. Mnamo Disemba 23 mwaka 1954, Dr. Joseph Murray na timu yake walifanya upandikizaji wa kwanza wa figo kwa binadamu ambao ulifanikiwa duniani, na mchakato huu ulifanyika katika hospitali ya Peter Bent Bingham iliyopo huko Boston. Mpokeaji wa figo hiyo aliyoitwa Richard Herrick, ambaye alipokea figo kutoka kwa kaka yake ambaye ni mapacha wanayefanana aitwaye Ronald, aliishi vizuri kabisa. Kwa kuwa pacha hao walikuwa wamefanana mpaka kwenye genetics zao, hakukuwa na hatari ya figo kukataliwa na mfumo wa kinga, tatizo ambalo liliyakumba majaribio ya awali ya kupandikiza viungo. Upasuaji huu ulimfanya Daktari Murray akashinda tuzo ya Nobel katika fizikia na tiba mnamo mwaka 1990. Ingawa mafanikio ya Murray ya upandikizaji wa figo katika mapacha wanaofanana yalikuwa makubwa, yalifanikiwa kuwapa wataalamu makini kuhusu changamoto za viungo kukataliwa na kinga ya mwili, changamoto ambayo hutokea wakati mfumo wa kinga wa mpokeaji unaposhambulia kiungo kilichopandikizwa. Hivyo wataalamu wakaingia kazini ili kupambana na changamoto hii. Katika mchakato huu walifanikiwa kutengeneza dawa zenye uwezo wa kukandamiza kinga ya mwili ili isipambane na kiungo kilichopandikizwa. Hii ilikuwa hatua muhimu katika historia ya upandikizaji wa viungo, ikiruhusu upandikizaji wa viungo kwa watu wasiofanana genetics zao.
yaani wasio mapacha au wasio ndugu. Mapema miaka 1960, madaktari walianza kufanya majaribio ya dawa kama vile cortisone pamoja na 6-mercaptopurine ili kukandamiza kinga, lakini dawa hizi zilikuwa na ufanisi mdogo na madhara yalikuwa makubwa. Mwisho wa miaka ya 70, ugunduzi wa dawa aina ya cyclosporine ulikuwa na mafanikio makubwa. Dawa hii iliboresha kwa kasi viwango vya mafanikio ya upandikizaji kwa kukandamiza shughuli za T-seli ambayo inawajibika kukataa viungo vilivyopandikizwa. Dawa hii inabakia kuwa ya msingi katika kupandikiza viungo mpaka leo. Mnamo Disemba 3 mwaka 1967, Dr. Christiaan Barnard alifanya upandikizaji wa kwanza wa moyo wa binadamu ambao ulifanikiwa duniani katika hospitali ya Groote Schuur iliyoko huko Cape Town, Afrika ya Kusini. Mpokeaji wa moyo aliyeitwa Louis Washkansky aliishi kwa siku 18 kabla ya kuugua nimonia, ugonjwa uliosababishwa na dawa za kukandamiza kinga zilizotumika ili kuzuia kukataliwa kwa moyo kwenye mwili wa Louis. Kupandikizwa ini kwa mara ya kwanza kulifanywa na Dr. Thomas Tansley mwaka 1967 katika chuo kikuu cha Colorado. Ingawa wapokeaji wa mwanzo hawakuishi kwa muda mrefu, daktari huyu hakukata tamaa. Aliendelea kuwa na uvumilivu na kufanya uboreshaji wa ujuzi pamoja na maendeleo ya dawa za kukandamiza kinga. Hatimaye upandikizaji wa ini ukaanza kufanyika tena katika miaka ya 80 na waliopandikizwa ini walianza kuishi kwa muda mrefu. Mwaka 1981, Dr. Joel Cooper alifanya upandikizaji wa mapafu ambao ulifanikiwa katika hospitali kuu ya Toronto. Upandikizaji wa mapafu kama vile upandikizaji wa ini ulikuwa na changamoto kubwa kwa sababu ya udhaifu wa viungo na tabia ya mwili kukataa tishu za kigeni. Hata hivyo, baada ya muda, upandikizaji wa mapafu ukawa utaratibu wa kawaida na wenye mafanikio. Katika siku za hivi karibuni, viungo vimekuwa vikipatikana kwa wachangiaji walio hai, hasa figo, au kutoka kwa wagonjwa ambao walikuwa wamekufa karibuni. Lakini mahitaji yalipoongezeka, mifumo rasmi ya uchangiaji wa viungo ilianza kuibuka. Kukatokea kitu kilichoitwa dhana ya kifo cha ubongo, ambapo baada ya ubongo kufa, mtu anatangazwa kuwa amefariki kihalali hata kama moyo wake bado unadunda kwa msaada wa mashine. Hii ilikuwa hatua kuu katika utoaji wa viungo. Iliruhusu madaktari kupata viungo kutoka kwa wachangiaji ambao hawakuwa hai tena, lakini viungo vyao bado vilikuwa na uwezo wa kupandikizwa. Kuna sheria inayoitwa The Uniform Autonomic Gift Act iliyopitishwa kwa mara ya kwanza nchini Marekani mwaka 68. Iliunda mfumo wa kisheria wa watu binafsi kutoa viungo vyao baada ya kifo. Kitendo hiki kilihimiza uchangiaji wa viungo kwa hiari, ambapo mtu akiwa hai aliingia makubaliano ya kisheria kuwa atakapofariki basi viungo vyake vitolewe na kupandikizwa kwa mtu mwingine mwenye uhitaji. Katika miongo ya hivi karibuni, viungo vingi vinavyopandikizwa vimekuwa vikichangiwa na watu walio hai, hasa figo na ini. Katika biashara ya kuuza viungo, figo ni kiungo kinachouzwa zaidi, kwani binadamu mzima anakuwa na figo mbili, hivyo anaweza kuuza moja na akabaki na nyingine. Inadaiwa kuwa figo moja inaweza kuuzwa kuanzia dola za Kimarekani 50,000, ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania milioni 136, mpaka dola 150,000, ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 408. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na kama unahitaji kuuza figo basi unaweza kuwasiliana nami ili nile udalali na kutania. Tukutane tena kwenye video nyingine. Mimi naitwa Justin Shedi.